You can also make it in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ulikuja bila nyumba, utaweza kaa landlord. Amen. Unajua nataka kusema amen kwa sababu nataka tena is the whole years of maisha yako. Unaweza kuja Nairobi ukitembea mguu, urudi nyumbani ukifanya namna hii. Bwana asifiwe sana. Maana ndio waamini waone itawezekana. Bwana asifiwe sana. Unaamini unaweza peleka mama yako nyumbani ukiendesha gari yako sio ya kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God can change, God can do anything we think it is impossible.
Yes.
Just trust God, have a connection na yeye. Bwana asifiwe sana. My brother, unaamini inawezekana?
Inawezekana.
Ukakuwa na shamba ukajenga nyumba ambayo kwako kupeleka ukasema pasa twendeni muombe nyumba yangu.
Inawezekana.
Inawezekana? Sasa pasa mimi bora tu nimekaa kama kunguni, bora tu nimeingia mahali. Mimi naona kama maisha yangu bora tu nimeingia mahali. No, it is not a matter of bora tu. It is a matter of the best of you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikwambia hata kama unakaa mahali popote unapokaa, try to live your best. Sawa sawa?
Yes.
Ukiingia kwa kupanga panga tu mambo hapo, kitchen panga tu vitu. Hapana ukitaka majani hata mwenyewe umechanganyikiwa majani umeweka kwa mkebe hii, chumvi umeweka mpaka umechanganyikiwa siku nyingine umeweka chumvi kwa chai. Kwa unasema hizi mikopo zina mikebe zinanichanga. Mikebe inakuchanganya mahali ndio umechanganyikiwa. Nani ameweka sasa kaweka sukari badala ya majani ya chumvi? Alafu anasema hizi vitu zinanichanganya. Nani amezichanganya? Kaa orderly. Weka vizuri sema ya chumvi ndio hii, ya sukari ndio hii, ya hii ndio hii. Kaa orderly, panga vitu sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nguo yako tengeneza vizuri. Pasi tafuta. Nyorosa wakati mwingine nguo yako ukienda church pasi. Bwana sema tu as long as mimi sina shida, hakuna mtu ananiona naenda show. Asi show, it is good to be smart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
From tuliwaambia hata kuvaa kuja hapa tutachange. Kutoka Sunday kuna mtu tutaassign pale, hata ukuja kama hujavaa vizuri nakwambia leta utengeneze vizuri alafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiangalie vizuri kutoka kama ni nywele angalia. Kama ni vioo tumeweka hata wanaume si tumeona tumeweka kioo. Hapa nilienda angalia kwa nini I'm okay. Yes. Unaweza enda mahali. Alafu inakuwa sambamba. Bwana asifiwe sana. Yes, it is good. Maana usafi ni karibu tena na Mungu. Huwezi kusema wewe unapenda Mungu na wewe ni mchafu. Usafi ni karibu tena na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. If you eliminate unbelief in your life, you can heal the sick, raise the dead, and move mountains. Ukiondoa kutoamini katika maisha yako, unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kufufua wafu, na unaweza kung'oa milima kwa imani yako. It is possible. Sawa sawa. Uponye wagonjwa, ufufue wafu, sawa sawa, na uhamishe milima. Huyo mlima gani? Mlima haitakuja mlima kama ile Kilimambogo tuitoe. Mlima itakuja kwa maisha yako tu, kuna kitu itakuja mpaka mtu anauliza kweli? Huyu utaweza kweli? Maana hiyo naye ni mtihani mkubwa sana. Utaweza kweli? Watu wanaenda kulala kwao, lakini kesho watakuwa unasimama umemaliza in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Nani amewahi mtu ako kwa jambo mpaka ukaona kweli unamhurumia mpaka kwa shida vile utafanya? Nani ameona mtu ako kwa shida, yaani mpaka ukaangalia kwa shida vile utafanya na ukamwacha tu ukaenda? Umeiona? Alafu wewe unaenda sababu suluhu yako imeisha kwa kufikiria na umetosheka umeenda. Lakini kesho utapata mtu amesimama yuko tu na maneno ikiisha. Sawa sawa. Wo, itakuwa aje? Ndio nikamwambia watu nani anayepata kwa aibu ukatamani dunia umeze lakini ikabidi tu uvumilie. Nani anayepatikana na aibu? Yaani kama hizi ploti tunaona tunakaa ndani unatoka na katawe. Unaenda pande unaenda kuoga, unaenda unaweka maji, unasema nimesahau sabuni. Wacha niende haraka haraka sabuni. Kumbe imetoka kile umejifunga. Kama chukua sabuni ukirudi imeanguka na watu wako kwa plot. Unafanyaje? Unajikaza tu unashinda ukae chini. Unajua kama ni mwanaume anacheka pole pole, kama ulikuwa mama, kama mwingine hawezi kukusaidia, sasa unachukua tu ile yako unashinda urudi kwa nyumba, unachanganyikiwa, unaenda kuoga. Hata ukioga hauogi na nguvu ile ulikuwa naye sana, lakini Utaoga tu. Ukimaliza kutoka utatamani kila mtu ameingia kwa nyumba ndio utoke. Lakini ndio wametaka kuangalia vizuri vile utapita. Vile utapita. So unapitanga aje sasa? Unapitanga kama unaangalia watu hivi. Hata inawezekana ni pesa imechukua. Umeifunika ndani. Lakini nakwambia licha ya hiyo it was a passing, ilipita tu. Bwana asifiwe sana. Haitadumu. So any situation ya aibu utajipata ndani, trust God, you will overcome in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukiona mtu katika hali ya aibu, usidwele kwa aibu yake, msaidie kuinuka. Bwana asifiwe sana. Yaani mwana alitoka kwa choo akasahau kufunga siku. Sawa sawa. So alipokuja hapa kanisani kila mtu amemchekelea na yeye hajui. So mimi nikimwona next week namwambia leo umefunga nguo ama ni ile tu unafanya mambo yako. Sasa inakuwa ni hivyo. Yaani unataka kuchimba kwa hiyo kila hata paka inamnikinia mwili afunga nguo. Eh, yule mtu afunga, si mnajua afunga nguo. Si mnajua huyo. We dwell on the weaknesses of others kuweka chini. Iko siku na wewe utajikelea yako. Bwana asifiwe. So ukiona udhaifu ya watu wengine, wainue. Wasaidie kuovercome. Sawa sawa. Ask anything in Jesus name. Uliza jambo lolote katika jina la Yesu. Anasema kuwa na uhusiano na yeye, uulize chochote kwa jina lake. Chochote. Yaani ukisikia chochote, Yesu anamaanisha chochote. Chochote. Yaani huna nini, huna nini, anything you might desire, lakini si kwa furaha yako, kwa manufaa yake, muulize. Sio tu baba nataka gari, nataka kitu fulani, unataka ya nini? Hujui. Sawa sawa. Anything you want for his glory, ask Jesus. Bwana asifiwe sana. Watu wameomba vitu vingi sana, lakini sio kwa sababu Mungu apate. Kuna kijana mmoja akisema, bwana mimi ati pastor mninunue hii speaker pesa ngapi? Nataka ninunue kama hiyo niweke kwa nyumba. Watu watatambua mimi. Mungu kama mambo kama hiyo kweli hata kijibu kweli tena ni mambo mengine. Yaani lengo lako ni uweke tu kwa nyumba upigie watu. Eh, then kweli faida yake ni gani ukishapigia watu kelele? Sasa kuna vitu zingine in life you are praying for as ati na nitanunua nguo au mama watajua kwa hiyo kanisa mimi najua fashion. Ukinunua nguo kabisa nataka kuja kuwatisha kabisa. Wako utasikia vile ndio anaanza kusema mimi nataka praise and worship. Lakini sio praise and worship. Lengo ni nini? Nguo yako afanye namna hii fanye nini? Eh. Ndio baada ya watu kufurahi, watu kukaa namna hiyo, wewe unadhani umesaidia nini Mungu? You are killing yourself. Anything you do, ask in the name of Jesus as long as it is for God's glory. Amen. God knows you and hears you. Mungu anakujua wewe na anakusikia. Don't repeat yourself in wording or shouting. Don't repeat yourself in wording or shouting. So unajua wording ni ile kusema unarudia maneno. Yaani unarudia maneno unasema baba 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 Mungu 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 Yesu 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 Yesu. Yaani unajua na sasa unajiona ni kana kwamba umesema vitu vingi sana lakini unajirudia tu. Sasa Baba naomba unisikie. Naomba unisikie. Naomba unisikie. Naomba unisikie. Si ni kweli Mungu si anasikia vizuri sana ukisema hivyo? Eh? Unashout kabisa. Mpaka nimeona watu wanafanya mpaka mazoezi kabisa. Wakikuwa mahali wanasema wanafanya bwana, Eliu kuja. Eliu kuja, Eliu kuja, Eliu kuja, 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 kuja. Eliu kuja chap chap. Simama tu hapo bwana, simama tu. Simama, wanishikie kwa mabega bwana. Shika, shika Henry. Shika maana kuja bwana. Chap chap kwa maana bwana. Eh, shikilia huyo, mkae ndani kabisa. Sasa watu mpaka wamefanya.
So tutakuwa tunaenda pande ile na mtu mmoja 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 tukisema ri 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 mpaka Mungu asikie. Twende ri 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 ri. Sasa turudi na ra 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 huko. Ra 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 ra. Unaona? Sasa tukienda hivyo ra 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 ra. Mimi mama hivyo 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 hivyo. Kukaa pale nasema kutoka kwa kanisa nilikuwa nasikia maneno. Nasikika sana. Bwana asifiwe sana. That won't change anything. Let us be clear before our God. Mungu ni baba yetu. When we tell him something, let him hear. Hata hizi mics wanao set, make sure the mics zinaongea maneno yanasikika. Watu wasikie what people are singing, what people are talking, because we are talking to our Father. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaongea kuna sasa Mungu amesikia nini? Eh? Sasa kuna vile tunakuwa tunakaa pale tene. Eh? Mpaka Onesimus akafunga masikio hii nayo. Bwana asifiwe sana. His intrigues are good, but they do not bless anybody. Let us speak maneno kwa baba yetu anayetusikia, atuelewe, tutembee na yeye pamoja. Bwana asifiwe sana. Naamini hata mimi ukitembea na mtoto wako vile unaambia mama, nataka leo tutembee hivi, tuende hivi, tuende namna hii, tutembee hivi. Lakini tunakuja hata maneno hapo. Hapo nashika ni nini sasa? Kwanza ulisema nini? Bwana asifiwe sana. So, let us not repeat ourselves in wording or shouting. This was a wrong teaching in religious system. Ilikuwa mafundisho ya kidini ya hapo mbeleni. Watu walikuwa wanaamini kufundishwa kwamba rudia maneno, rudia, rudia. Hata sala ya Bwana sema Baba Bwana Bwana ombe. Eh? Hiyo sala ya Bwana eh? So unajua vile anasema omba mara 7, omba mara 10, omba mara 5 ndio Mungu asikie. Eh? Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme uje, umalize. Amen. Tena anza tena useme mara 5, ukishasema hivyo Mungu amesikia. Kwa kweli Mungu hakusikia in the first place ulipoomba. Have a relationship with God that when you speak once, God can hear you in Jesus' name. Amen. So, another thing ni kwamba stop crying for your father to hear you. Stop crying for your father to hear you. Uache kulia ndio baba akusikie. Sasa uache kulia ndio baba akusikie. Akusikie. Ndio kumaanisha bado hujagrow. Maana kama unalia Sunday, every Sunday unalia kila kwa maombi, unalia kila wakati, unalia kila wakati, unalia, ni kumaanisha unaonaje ukililia mama yako sasa akupee kitu? Hata unataka kusaidia kitu unamlilia. Si atasikia vizuri sana. Wewe miaka yako na kweli kulia ni mama mama kweli kweli. Inaingia Elizabeth. Nani mimi? Mimi. Nenda hata nenda mami. Kweli? Sio kusema mama, nimesema moja mbili umemaliza umeenda. Even our parents can hear us. How about our God? Let us have a relationship with God that when we pray, we know God has answered in Jesus' name. Tunatembea na confidence tulipoomba Mungu alitenda na anafanya kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. So strive for a closer relationship with Christ. Strive for a closer relationship with Christ. Kazana sana uwe na uhusiano wa karibu na Kristo Yesu. Maana ni uhusiano wa karibu na Yesu tu utasababisha uwe na nguvu, utasababisha uwe na ushindi, uwe mtu wa kustahimili, uwe mtu wa kuvumilia, uwe mtu wa kuelewa, uwe mtu wa kusamehe. Na inanikumbusha hata asubuhi tumeongelelea kuhusu msamaha sana. Kuna watu wamepitia mambo magumu sana katika maisha yao, wameishi na uchungu wakidhani wanasaidia katika maisha yao.
Kama ulipitia uchungu, usiachilie uchungu, ni wewe kukunywa sumu, unatarajia mtu mwingine akufe. Si atakufa kwa nini? Nani atakufa? Wewe mwenyewe. Sumu ni kutosamehe. Hata kama ulifanyia mambo gani, just live in forgiveness. Hiyo ndio close relationship na Yesu. Hata kama ni jambo gani, hata kama ni nini ilifanyika. Nilikuwa South Sudan, nilikuwa kanisani. So nilikuwa kanisani, nikamwambia mwanadada mwingine, nikamwambia wewe utasamehe? Akaniambia someone to snatch my husband and you tell me to forgive that person. I can't. I can't, I can't, I can't. And I'm seeing the person seated next to me. Nikamwambia, but do you want a relationship with Christ? Yes. If you want that, this is a must. Yesu anasema wasamehe sawa sawa vile na mimi ninavyosamehe wanao. Do you believe that? What are you telling me now? Yeah, that is the reality. You must forgive for God to forgive you. Anasema mtu alimnyang'anya bwana yake amekaa na yeye na hapo hapo kanisani. So hawezi kumsamehe. Ukikosa kumsamehe nani anaumia? Ni wewe. Hata kama amechukua na anamuona na umwambie ni sawa, nimekusamehe, nyinyi ishi. Tuliamua kuishi. Kumaanisha hata ningeendelea kuishi na wewe hata tungeendelea maisha mazuri. May God give me the right person. Bwana asifiwe sana. Maana ukiendelea kushikilia. Juzi kuna mwingine, mnakumbuka siku tulikuwa Timu, unakumbuka siku tulikuwa Kisumu, ile mama tulikutana naye kwa petrol station. Nilikuwa ananiambia kiniambia mimi niko na shida kwa sababu nimekuwa nikipendana na mchungaji mmoja akaniambia atanioa. So nimeishi maisha yangu nikimsupport, nikimsaidia, nikijua tutaoana na yeye, lakini mara moja tu amekuja akaniambia, "Ha, mimi mambo yako sitaki." Sasa nikajiuliza hii ni wokovu gani? Hii ni mambo gani? Sasa hii mbona nivunje moyo? Nilikuwa nimeweka moyo yangu, akili yangu, pesa zangu zote. Biblia inasema penda mwanadamu na moyo wako wote. Niliwaambia hapo sasa, penda mwanadamu na moyo wako wote na akili zako zote. Hata mtoto wako usipende na akili zako zote. Hata mama yako usipende na akili yako yote. Hata mume wako usipende na akili yako. You will be disappointed. People are prone to change. Sawa sawa. Wazazi watakupenda as long as wewe unawasupport. Unawapeka kitu, wewe ni mtoto mzuri sana. Lakini ukikosea, ndio utajua kwamba wanaweza kuulizana na wewe hata watashinda walikosea kwa nini. Mungu ndio amesema kwa Biblia, mpende Mungu na moyo wako na nguvu zako na akili yako. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua watu wanadanganyana, sio unapenda kitu zako. Siku ile kinaumana kweli, mambo imekuwa ngumu, ndio unajua kwamba mtu anaweza kuambia mwingine, ingia hapo polepole, mimi nitaangalia hiyo maneno kidogo hapo. Bwana asifiwe sana. Hata wazazi wanasema wanapenda watoto wao sana, lakini ukitaka kujua ikifika kwa kifo, utengano wa mzazi na mtoto inaishia hapo. Sinamu ni uongo au ni ukweli ama ni uongo? Hapo nani anaweza kupenda mzazi wake? Juzi tupole sana Elizabeth, tumeenda kwa kwenu. Kwa baba yako sema, baba, mimi ninakuwa nakupenda sana, siwezi kubaki, wacha tu tuende na wewe pamoja. Unaye? Hata ajaribu kuonekana kwa sababu akikwambia nilikuwa nakupenda kuja twende na wewe, utamwambia wewe. Wewe mapepo nyeusi ya kujituma hii. Bwana asifiwe sana. Ndio atajua unajua kukemea. Therefore, love God with all your heart. Trust God with all your might. Trust God with all your strength. Trust God with all your abilities. Trust God with all your possessions. Trust God with all your finances. Let God take care of all you have because wewe ni mali yake. Bwana asifiwe sana. When you're in a close relationship na yeye, unaishi kwamba kweli yeye ni wewe na wewe ni yeye. Wewe ni yeye na yeye ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So swali linabaki, do you have a relationship with Christ? Do you have a closer relationship? You still have time. You can make it. You can say, God, I'm here. Nimetembea katika maisha, maisha kanifinya sana, nikafinywa na mambo sana, kuna machungu nimepitia imetawala moyo wangu. Bwana, naweza kuachilia machungu haya ili leo nikae na kusema Bwana u karibu na mimi. Na Bwana akiwa karibu na wewe, hakuna chochote katika maisha haya kitakuwa kigumu kwako. Ukose kazi, ukose pesa, wakutukane, useme nini, you are ready to stand because you have the honor of everything with you. Amen.
Amen.
Tusimame.